Judith Singibala ni mwanaharakati wa haki za wanawake mkazi wa Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Kitaaluma ni mkutubi, lakini amekuwa akijihusisha na masuala ya wanawake hasa katika kufanya ushawishi na utetezi wa wanawake katika maeneo mbalimbali, ikiwapo haki ya kupata elimu, kumiliki ardhi pamoja na kupinga mila zinazokandamiza wanawake. Kwa sasa anaendesha kampeni ya kuwasaidia wanawake kumiliki ardhi kutokana na jamii nyingi nchini Tanzania hasa zinazokumbatia mila ambazo zimepitwa na wakati kutowapa nafasi wanawake ya kumiliki ardhi.
Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika eneo la usalama wa chakula, na ukizingatia kwamba kama mzalishaji na pia ndiye anayehudumia jamii yake, familia kwa ujumla, tumeona kwamba kwa sasa kuna ulazima wa kuweza kumpa nafasi mwanamke pia kujua haki zake za msingi katika kuweza kuweka sustainability katika mfumo mzima wa kuweza kumiliki ardhi na pia kusaidia mchakato wa wanawake katika harakati zote za maendeleo hasa katika mnyororo wa thamani wa food chain.
Mbali na mila na desturi, lakini pia Judith anasema kuna baadhi ya sheria za kimila ambazo zimepitwa na wakati na zinawanyima haki wanawake kumiliki ardhi. Mfano wa sheria hizo ni sheria ya mirathi ya kimila ya mwaka 1983 ambayo pamoja na mambo mengine inatamka kwamba mwanamke mjane na mtoto wa kike wa marehemu hawana fungu lao katika urithi. Lakini hata hivyo, kutokana na nguvu za wanaharakati kama Judith, kidogo mabadiliko yanaanza kushuhudiwa katika baadhi ya jamii. Hapa ni katika kijiji cha Dilngang kilichopo wilayani Hanang mkoani Manyara kaskazini mwa Tanzania.
Kijiji changu imepata fursa ya kuwapimia akina mama 100, na mimi kama mwenyekiti wa kijiji nimefurahia hiyo fursa, hiyo zoezi nimefurahia kwa sababu inanipunguzia mgogoro mbalimbali, mzozo ndani ya kijiji changu. Mimi nimeamini kwamba sasa inapungua baada ya kijiji changu kupata hati miliki na akina mama 100 tuliyopimiwa kupata hati miliki ya eneo lao, wakimiliki eneo lao kisheria. Mimi nimefurahia binafsi.
Na serikali imekuwa ikifanya maboresho hayo katika zile acts ambazo zimekuwa za umiliki wa ardhi, na pia wamekuwa wakiendelea kupokea ushauri, kupokea pia mawazo ya watu wanaharakati katika namna ya kuboresha kumpa mwanamke nafasi katika kumiliki ardhi.
Pamoja na wanawake wengine 10 kutoka jamii ambazo bado zinakumbatia mila hizo wanatarajia kushiriki mkutano mkubwa wa masuala ya umiliki wa ardhi kwa wanawake utakaofanyika nchini Afrika Kusini.